Wanafurahishwa, wana mapenzi na Israeli. Sawa, kwa wao watu wanataka tu kuona Israeli inafanikiwa, inashinda, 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 kwa sababu wako katika mlengo huo. Alafu wako watu ambao wao wanafurahishwa, wana mahaba au mapenzi na Irani. Umeona? Hawa wanategemea kuona Irani inafanya makubwa zaidi ama inaiadhibu Israeli katika vile ambavyo wao fikra zao wanavoona.
Unajua Mpoki,
Umeona? Alafu wako watu, ngoja kwanza.
kuna kitu mmetusaidia,
Ngoja nikusaidie kitu kimoja kwanza.
kuna kitu mmetuambia kwenye uchambuzi wenu kwamba media za magharibi haziwezi, sio za kuaminika sana kuliko, yaani mimi tangu mlivyoanza, nilivyowafuatilia, mlivyoingiza, mlivyo import hizo falsafa, hizo idea kwamba media za magharibi sio za kuamini. Kwa hiyo kila kinachozungumzwa na media za magharibi kwa kweli huwa sikiamini kulingana na jinsi mlivyonitengeneza.
Ndiyo.
Lakini pia mimi nilikuwa mfuasi sana wa Radio Deutsche Welle ya Ujerumani na BBC. Sizisikilizi kabisa kwa sababu siku zote nimeangalia na kufuatilia kwamba zenyewe ni propaganda tu, propaganda tu. Na hichi kitu ndio kimesababisha tuwaamini, kwa sababu hata vita vya Urusi na Ukraini mmetengeneza kitu ambacho sasa tuna imani kwamba Urusi amefanikiwa sana katika vita hii kuliko hizo propaganda za nchi za magharibi, na ni sahihi, kwa sababu leo hii ukiniambia napata taarifa hapa na nawafuatia, mnaniambia Marekani, Uingereza, Ufaransa zilikuwa tayari ziko Israeli kwa ajili ya kumsaidia, alafu leo hii tena nichukue taarifa za kutoka Marekani kwamba hakuna kitu kilichoathirika kule mabomu yale yalipofika pale Israeli, takuwa siamini bado, kwa sababu najua hao watu ni staili yao hiyo miaka yote. Unaona? Sasa shida inakuja hapo, mmetuaminisha kwamba media za magharibi haziko sahihi. Tunaamini hivyo. Mimi binafsi mpaka sasa naamini hivyo.
Ni kweli.
Sasa kama media za magharibi huwa zinatengeneza propaganda kwa ajili ya kuifanya dunia hiyo ionekane kwamba taifa fulani liko juu sana kuliko mataifa mengine, na ninaweza nisiamini kwamba yale makombora yaliyorushwa na Irani kwenda Israeli yalifanikiwa, kwa sababu wanaposema 99% ya makombora yote yamekuwa intercepted, kitu ambacho hakiniingia akilini, kwa sababu kama imekuwa intercepted, kwa nini kuna tension kubwa? Sasa kama kuna tension kubwa ilikuwa, kwa nini tension kubwa? Lakini Mpoki, mkasahau kwamba wakati Israeli ameshambulia ubalozi pale Syria, Umoja wa Mataifa au nchi za Magharibi hazikutoa kauli yoyote ya kulani yale mashambulio.
Ndio.
Lakini baada ya tukio hii, yale Umoja wa Mataifa na zile nchi za Magharibi zimetoa tamko. Sasa unatuaminisha kwamba vyombo vya habari vya nchi za Magharibi ni vyombo vinavyopendelea upande mmoja. Sasa na sisi tunataka kusikiliza upande mwingine, kama ambavyo nyinyi mmebezi wakati wa vita vya Gaza na Israeli, mmetoa taarifa upande wa Gaza ambao hauna sauti. Kwa hiyo sauti ya Gaza ilikuwa ni IBM na ukuu wa Mwafrika. Kwa hiyo sisi tunaotaka kufuatilia taarifa za Gaza tunakuja kwenu. Hatuwezi kwenda kwenye nchi za magharibi kwa sababu tunaamini zitatupotosha.
Ndio.
Tunapotaka kufuatilia taarifa za Urusi tunakuja IBM. Tunaamini mmetafuta kwenye vyanzo vingine vya kuaminika kuliko hivyo ambavyo vimekuwa vikipotosha kila siku na viko upande fulani vinaonekana. Na mmetuaminisha pia kwamba Umoja wa Mataifa uko upande wa Marekani, Uingereza, Ufaransa na Israeli. Vyombo vya habari vya kimataifa mmetuambia wenyewe kwamba vinamilikiwa na Wayahudi. IFM si nani, mmetuaminisha hivyo vinamilikiwa. Sasa taarifa zinazotoka kule kuja kwetu, mimi binafsi sisikilizi. Nategemea Mpoki Buya, mnamtegemea Isaya Benson, mtatafuta vyanzo vingine vya habari kama DJ nani yule DJ Max nani, DJ nani anayefuatilia vyanzo tofauti tofauti, vinatufanya tufuatilie kule. Sasa mkianza kuchambua kupitia media za magharibi, tunawakimbia my dear, tunawakimbia kabisa, kwa sababu mmetuaminisha si vyombo vya kuaminika.
Sasa iko hivi.
Ndio.
Iko hivi, hivyo vyombo vyote unavyoviona ambao umevitaja, asilimia kubwa wamiliki wakubwa hivyo vyombo ni wao wenyewe.
Ndio.
Ni wao wenyewe wa Marekani ambao katika hivyo vyombo vyote vikubwa hivyo shareholders wakubwa ni ile kampuni inayofahamika BlackRock. BlackRock ni kampuni ambayo mwenyekiti wake ni Larry Fink. Larry Fink ni Myahudi, ndo anashare kwenye streaming zote kubwa kubwa, streaming zote, hata zile ambazo ni ndogo ndogo wanashare zao huko wakina Larry Fink ambao ni Myahudi na wanamiliki kampuni kubwa sana ya uwekezaji duniani, kampuni kubwa ya uwekezaji duniani ambayo imeshika katika kila engo, inamilikiwa na simamiwa na hao Wayahudi ambao tunawaita Wazayuni ambao wanaishi huko nchini Marekani.
Ndio.
Na taarifa zao nyingi hata Marekani pale, hata pale Marekani pale ndani ya Marekani, Marekani wana mambo yao wao kama wao, ambayo hayo mambo yao wao kama wao, wewe ambao uko huku nje hauwezi kujua, isipokuwa taarifa ambazo tunapewa huku nje ni zile ambazo ni international. Wale wana local news, wa international news. Local news ni kwa ajili ya wao kama wao, umenielewa eh? Lakini international news ni kwa ajili ya dunia nzima. Kwa kinachoendelea Marekani pale hauwezi kujua mpaka uende pengine ukaishi pale ndo utaona hayo mambo yao, lakini ukiwa nje ya Marekani utapata zile ambazo ni international news. Na ukiangalia sasa katika matukio ambayo yanaendelea duniani kwamba wao ndo wana filter, wanachuja zile taarifa zipi za kutoa, yani wao wanapanga kipi dunia isikie na kipi dunia isisikie, sababu wao ndo wanafanya monitoring kwenye hizi media kubwa kubwa, ndo wanachua zile taarifa. Sasa taarifa ya kwanza kabisa inavyotoka kuhusu matukio makubwa, wao ndo wanaitoa. Wao ndo wanaamua itoeni hii na hii msiitoe. Kwa mfano kwenye kikao cha Umoja wa Kimataifa ambacho kimefanyika jana na usiku wa kuamkia leo, sawa eh? Umoja wa Kimataifa umelaani kitendo cha Israel, cha Iran walichokifanya kuishambulia Israeli. Umeelewa eh? Lakini wakati huo huo mwanzoni kabisa Israeli inachokifanya pale Gaza, Umoja wa Kimataifa wanasema inajilinda, japo tunafahamu pia kama Umoja wa Kimataifa umekaa vikao kadha wa kadha kuishutumu Israeli kwa kile ambacho inakifanya ndani ya Gaza, lakini hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa. Ni kama vile tunasema mbwa koko, mbwa anayebweka lakini hachukui hatua, umeona. Lakini juzi hapa Umoja wa Kimataifa umeilaani moja kwa moja na kusema kwamba Iran imefanya makosa makubwa kuishambulia Israeli. Wakati huo huo Irani imesema yenyewe inajilinda, lakini kwa Irani kujilinda kwa kuishambulia Israeli ni makosa, ila kwa Israeli kujilinda kwa kuishambulia Gaza ni kama vile umeona, yaani kama vile ni sawa, umeona.
Ndio uchambuzi tunautaka sisi wasikilizaji ambao, yaani uchambuzi namna hiyo ndio tunautaka.
Sasa
Lakini ule uchambuzi ambao umeshiriki na ndugu yako Isaya kidogo mlikuwa mnabishana, lakini hatukuwa tunapenda ulivyokuwa unaendesha ile staili, hatukuwa tunapenda kabisa.
tunajua kwa nini tulizungumza vile. Ndio maana nikakwambia kwamba je, ulifuatilia uliofuata? Kwa sababu vyombo vya magharibi vilisema vile na taarifa wamezichuja katika msingi hiyo, sababu wao ndio wanatupangia sisi kipi cha kusikiliza na kipi cha kupata, sababu wana control mass media. Okay, jambo lingine sasa, kwenye makala ya pili, kwenye taarifa ya pili ambayo tumeitoa jana, ambayo nimetoa mimi mwenyewe jana, ni taarifa kutoka kwenye vyombo vya Mashariki ya Kati, ni vyombo vya habari kutoka Mashariki ya Kati, kutoka Teherani, kutoka huko Iraki, kutoka Uturuki, kutoka sasa tumechukua zile taarifa ambazo ni za vyombo vya kule ambao ni local news za kule, wamezungumza nini kuhusu tukio ambalo lilitokea, ndio tukaja tukaweka ukweli sasa kwenye makala iliyofuata. Sijui kama utakuwa umeifuatilia, ambapo wao ifuatilia, tumeachia jana, ambapo wao wanasema kwamba kwamba kilichotokea na kinachotangazwa ni tofauti, kwa sababu pale pale kwenye mashambulizi yale ambapo pia Scott Ritter alizungumza, Scott Ritter pia alizungumza, mimi na nimemsikia tena leo na jana alimsikia kwamba kwa tukio ambalo wamelifanya Irani dhidi ya Israel ni tukio kubwa, Na ni mashambulizi makubwa sana, japo kwa Irani amesema hayo ni kama vile ni madogo.
Na ngoja nitaifuatilia.
Endapo Israeli atamchokonoa tena Irani atafanya makubwa zaidi. Kwa mashambulizi ambayo amefanya Irani ni makubwa, sababu zipo mbali na mifumo ya ulinzi ambayo Israeli nayo, hiyo Iron Dome, hiyo David Sling na hiyo mfumo mwingine wa Arrow ambao ni mifumo mikubwa ambayo kwa ajili ya kuzuia makombola, lakini yako makombola ambayo yalifanikiwa kupenya na yakaingia ndani ya Israeli na akashambulia kambi nne, sio kambi mbili kama ambavyo tulivyoambiwa. Kambi nne za kijeshi zimeshambuliwa vibaya. Umeona? Na asubuhi ya leo kuna picha imeonekana, ni picha imetumwa kwamba wanafanya ukarabati wa zile kambi ili kuziba pengine sijui ni kufuta ukweli, lakini ukarabati unafanyika. Taarifa zinasema kwamba wanajeshi wa Israeli walioathirika, na taarifa zinasema kwamba wamekufa. Hizo taarifa zinasema wamekufa wanajeshi wa Israeli 40 na wengine wanajeshi 18 hawa wamejeruhiwa vibaya, lakini pia vile vile kambi nne hizo zote zimepigwa kwa kutumia zile face to surface to surface missiles na pia yale makombola ya masafa marefu ambayo aliyatumia. Maanake ni kwamba drones zile za Shahidi ambazo zilitumwa kwenda Israeli, drones zingine zilitumwa kama nizuga ili kuichanganya ile mifumo ya ulinzi ya Israeli, afu hapo hapo yakatuma makombola masafa marefu ya ardhini na yale ya angani kwenda moja kwa moja kushambulia hizo kambi. Hizi taarifa ambazo sasa wamezitoa wao wenyewe kule Mashariki ya Kati, sio BBC, sio Al Jazeera, sio Reuters, sio nani, sio CNN, taarifa ambazo wamezitoa wao wenyewe. Na mimi taarifa hizi nikaja nikatumiwa na mtu ambaye yuko kule, yuko yeye amewahi kuishi Irani, kipindi fulani, akanitumia hizi taarifa. Kwa hiyo alivyonitumia hizi taarifa, ikabidi sasa na mimi hizi taarifa nizirudishe tena kwa waja sasa, kwa wasikilizaji wetu kwamba jamani, tulivyowaambia mwanzo kuna taarifa zimekuja hizi hapa, japo hizi taarifa huwezi kuzipata maeneo mengine. Kwa hiyo ndugu yangu, kama tulitoa hizo taarifa kwa bahati mbaya ukawa umegafilika katika misingi hiyo, tulifanya hivi kwa sababu wako watu, unajua tumegawanyika. Wako watu ambao ni waumini wa ukweli, alafu wako watu ambao ni waumini wa haki, alafu wako watu ambao yeye taarifa zozote zile zinazokuja kuhusu Israeli anazitaka. Hiyo wako wengine pia ambao wao wanafahamu fika, wanaofahamu ukweli kwamba hapa ni uongo. Sababu haiwezekani utuambie 99%, 99% ni kwamba ni huo ni ukamilifu sasa. Na katika ukamilifu huo kwa binadamu
Ndio maana tukasema, ndio maana sisi tunasema kwamba tunataka kupata taarifa kutoka sehemu nyingine kabisa, na sio hizo taarifa za vyombo vya magharibi. 99% ina maana hakukuwa na kilichofanyika basi.
Manake sasa huo ni ukamilifu, na katika
Ni ukamilifu. Kwa hiyo tunajua sasa huyu mtu ni mwongo, na huyu mtu kwa kuwa ni mwongo na sisi tumeshasikiliza kutoka kwenu IBM na wakuu wa Afrika kwamba taarifa za vyombo vya magharibi ziko zinatengenezwa kwa upande wao tu.
ndio
Mimi nakuhakikishia my dear, nina mwaka karibuni wa pili sijawahi kufungulia BBC wala Deutsche Welle kabisa.
kwa faida yao wao wenyewe. Ndio, ndio,
Yaani BBC, Deutsche Welle sifungulii na sisikilizi.
ndio.
Nikisikia